Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Napenda kutangaza kwamba tumepata ujio mwingine, mgeni ambaye tulikuwa tumemwalika amewasili. Alikuwa amechelewa kidogo, lakini nashukuru kwamba ameweza kufanya muda kuwa pamoja nasi. Si mgeni hapa studioni, amewahi kuwa nasi pamoja na mwenzangu Mashirima Kapombe kuweza kuzungumzia masuala ya ugatuzi. Sam Kago ni mwakilishi wodi katika eneo la Mwiki katika eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi. Karibu sana Sam Kago. Bila shaka tunazungumzia masuala ya ugatuzi na tunataka tuzungumzie ufanisi katika miaka 10 hii imekamilika, lakini utakuta kuna sehemu ni tofauti.
Asante sana Nino.
Kuna sehemu dada yetu anatokea Makueni, pengine kabla ugatuzi mambo yalikuwa tofauti. Dada yetu Linet sijamuuliza atokea kaunti gani, lakini atatueleza eneo bunge na uwakilishi pia atueleze tofauti. Lakini Mwiki ni sehemu ambayo imekuwa hapa jijini, tunaweza kusema ni urban. Lakini saa nyingine unasia urban ama rural. Kwa hivyo huenda imekuwa na mafanikio hata kabla ya ugatuzi. Lakini tueleze katika miaka 10 kitu gani ambacho watu wa Mwiki wanaweza kusema wameona tofauti? Barabara zimekuwepo, maji yamekuwepo, usalama, shule na kadhalika. Ni tofauti na kaunti kama Samburu, Mandera, Wajir na kadhalika. Lakini tupe hali hisia kuhusiana ama hali halisi katika eneo la Mwiki kuhusiana na ugatuzi miaka 10 iliyopita.
Okay, asante sana na poleni kwa kuchelewa.
Haina neno, karibu.
Tuko na michezo pale Nakuru, lazima tunahudhuria zote. Miaka 10 iliyopita kwa mahali kama Mwiki. Unajua uzuri wa ugatuzi ilileta maneno pale chini kwa mwananchi. Unapata services unazipata kwa urahisi. Kwa miaka 10 iliyopita unapata pale tuko na hospitali ilijengwa, kuna barabara zingine zimetengenezwa, na cha muhimu sana basari, watoto kusoma. Kitambo kulikuwanga na process ambayo ni kubwa sana, sijui unaenda kwa DO, sijui unaenda wapi. At least hiyo miaka 10 MCA amekuwa akipewa kiwango fulani ya pesa unapeana kwa wale watoto ambao hawezi kwenda shule, kwa mama yatima na wale ambao hawezi.
Endelea na masomo.
Na unaona kitambo mbunge angeweza kufanya hiyo yote, na ule diwani alikuweko, diwani hakuwa na ile hela, hakuwa na ile pesa. Lakini kwa saa hii sisi kama madiwani, kama ukikumbuka last time tulikuwa hapa, tulikuwa tunaongelea maneno yetu sisi madiwani. Sisi ndio kila siku pale unajua mashida za wananchi. So wakati basari ilikuja, unaweza sasa kutambua mtu fulani, mama fulani ni ana uwezo, mtoto yake asomi, ama kuna yote yatima, unaweza kumpeleka. So hiyo before hiyo ugatuzi haikuwa inapatikana. Maendeleo pia. Maendeleo inategemea na ule diwani mmechagua. Akiwa ni mtu wa kuchangamka, akiwa ni mtu wa nini, ndio mtapata maendeleo. So siwezi sema ati kwetu Mwiki hakukuwa na wale wa kuchangamka, because ukiangalia kama kwetu Nairobi, ukiangalia miaka 5 iliyopita ilikuwa kidogo na shida kidogo. Kulikuwa na shida ya governor alikuweko, tukaletewa tena NMS. Hiyo confusion hatuku realize kabisa, kusema ukweli. Haikukuwa ati kabisa 100% because kulikuwa na hiyo, lakini ukiangalia kwa ukubwa na ukiangalia in the bigger picture ilisaidia sana na inasaidia saa hii. Yes.
Sam, nikuulize maanake dada yetu Linet nilikuwa nimemuuliza swali kuhusiana na uwakilishi na pia nitampa nafasi dada Damaris pia kuweza kuzungumzia. Hapo awali kama mlivyosema kwamba imeruhusu wananchi kuwa na uwakilishi na kuweza kuzungumzia mahitaji yao. Hapo awali ilikuwa ni serikali ya kitaifa inaamua itapeleka miradi fulani mahali fulani kwa muda fulani, aidha kupitia waziri au kupitia nafasi nyingine ya serikali ya kitaifa.
Yes.
Tofauti ni ipi sasa hivi ambapo nyinyi ndio wawakilishi wa moja kwa moja kwa mwananchi? Je, imepunguza athari za kuzembea kimaendeleo na ikaongeza, na inawapa nafasi gani kuweza kuishinikiza serikali ya kitaifa na vile vile kupitia kaunti kuweza kufanikisha miradi ya maendeleo kupitia ugavi wa fedha haraka iwezekanavyo kushinda hapo awali?
Unajua awali ilikuwa ni wizara, ilikuwa inaitwa wizara ya local government. Hiyo ndio ilikuwa inapangia huko juu. Lakini saa hii tuko na budget. Governor analeta budget, sisi kama watu wa ma MCAs inaletwa kwetu, tunaiangalia. Na pia kitambo watu hawakuwa wanapewa ruhusa through public participation. Siku hizi kuna watu wanaitwa, mnakutana pale through public participation, mnaongelelea Kenya mngetaka kufanyiwa. So ile kila county hii Kenya inafanya Inafanya maendeleo kulingana na venye wananchi walisema, then inakuja inaletwa hapa, inakuwa typed, inakuwa considered kwa budget, then inarudi tena. Kama mi for example, mimi niko kwa committee ya budget and finance, hapo ndio tulianzia. Unakuja wananchi wanafanya hiyo, inakuja kwetu, then tunaenda tena kwa wananchi, tunawapelekea ile karatasi ambayo iko pale, tunaangalia hivi ndio mulisema hii ndio priority, mulisema kama eneo la Mwiki tujenge hii, eneo la Karusambu, eneo la kule kwingine, mulisema hizi, wanapitisha. Hiyo haikuweko, haikuwa inapatikana pale. So, ndio maana hizo vitu zote zikaletwa hapa. So iko independent. Budget yetu tunajipanga kulingana na sisi. Lakini kuna ile kitu ambayo haikugatuka kabisa. Kuna hii sehemu ukiangalia kama wabunge wako na kitu inaitwa CDF. Sisi kama watu wa elected wakilishi ward, kuna WDF. Hiyo pia ingewekwa ikuwe kama yes, ni Ward Development Fund.
Pengine kwa manufaa ya mtazamaji, WDF inamaanisha nini
Hiyo tumekuwa tukipigania sana. Hata juzi uliona tukiwa na rais juzi Sagana, na juzi pia tukiwa Eldoret, aliguzia that assembly ikuwe independent. Tusikuwe tunategemea executive ati unatupatia assembly, na mimi ndio nafaa kuwa naangalia governor na waziri wanafanya nini. Na yeye waziri sasa hapa tuko na waziri wa finance, yeye ndiye anasaini hela iende kwa assembly. So akiwa tuseme kwa mfano kuna kitu ambaye hataki tujue, hata sign ata frustrate. Kama sasa Nairobi unapata kuna watu wajalipo kama mishahara kama kwa muda. So hiyo ni kitu ambayo rais alituhakikishia that hiyo kitu itakuja inasainiwa. Ward Development Fund, mimi niko pale chini, tunasaidiana na governor, tunasaidiana na county. Pia mimi kama MCA nipatiwe pesa. Kama sasa nashukuru sana governor wetu Sakaja. The last ilikuwa inapewa milioni 17. Kwa hii mwaka ametuongezea milioni 23 kwa kila wodi Nairobi.
kwa kila wodi?
So unaona hiyo ni pesa imekuja mashinani. Hiyo pesa ningepewa kama ile ya MP that ni mimi, si mimi, lakini ile committee ya ward inapanga, ingekuwa rahisi. Na tungetoa corruption mingi sana hapa, ile na kuanga na prokepe na nini. Ingekuwa inaenda direct. Ningekuwa nakaa hivi. Sasa ukikuja kama kwangu Mwiki, shida kubwa ni mataa hamna na barabara zingine. Hiyo ningeenda tu direct na naambia committee wanaitisha. So hiyo niyo kitu ambayo hiyo tu nimebakisha kidogo tu ndio sisi wenyewe ndio iweze kuwa realized pale chini kwa
Na nashukuru umetaja kwamba baadhi ya miradi ambayo mnatakiwa kutekeleza na uwakilishaji kutoka kwa wananchi na kadhalika. Lakini changamoto ziko, na nashukuru kwamba tumeweza kuzungumzia ufanisi. Pengine tuzungumzie sasa changamoto. Vyema sana tuko na waziri hapa, lakini kama ulivyogusia ni kwamba mna fursa nzuri ya kusemezana na wananchi kuhusu miradi tofauti. Lakini ukweli useme, katika muda wa miaka 10 tumeshuhudia kuwekezwa katika miradi ambayo haikamilishwi, na ni miradi ambayo mpaka kufikia sasa kuna kuwa aidha na mwingiliano wa kisiasa au mwingiliano wa kijamii au ubadhirifu wa fedha. Waziri wa fedha, tueleze, kaunti ya Makueni si tofauti na kaunti nyingine. Kuna uwezekano kuna miradi ambayo haijakamilishwa toka serikali iliyotangulia. Lakini najua gavana aliyekuwepo Profesa Kivutha Kibwana alikuwa ni mwenye kufanya mafanikio mengi katika miradi tofauti, lakini kaunti nyingine ni tofauti. Kuna kaunti ambazo zilianzisha miradi ya vichinjio vya ng'ombe kwa mfano, zote kwa pamoja, na ni kaunti jirani jirani. Mpaka sasa hivi vichinjio vya ng'ombe havijaanza hata kuchinja mifugo. Tueleze matatizo yako wapi? Ikiwa mwakilishi wodi anasema tunapitisha miswada kuwekeza katika miradi fulani, nani anatekeleza hii miradi? Nani anailemaza kiasi kwamba haiwezi kukamilika?
Asante Nimrod. Natumai hii sio shida ya Makueni peke yake. Kaunti nyingi zilikuwa na miradi iliyoanza na haikumalizika. Shida iliyopokuwa ni kwamba from inception labda kuna miradi ilikuwa imefikiriwa lakini haikuwekewa, it was not thought to completion. Kwa hivyo wakati ule fedha zilitengwa kuanza huo mradi, labda wanakuja kujua kwamba inahitaji fedha nyingi kuliko vile ilikuwa kwa budget. Wanaendelea mwaka ujao wanakuta bado haijakuwa ya kukamilika. Kwa hivyo I think najua ni kwa Manufaa tu ya wananchi ilikuwa imeanzwa, lakini kulikuwa na hiyo problem.
Ndio nataka nifahamu tatizo liko wapi.
Inception.
Ikiwa mwakilishi wodi anasema kama kwa mfano kaunti yoyote ile, kuna county assembly ambapo wawakilishi wodi wameketi wakasema tumepata mwito kutoka kwa wananchi, wanataka mradi fulani utekelezwe. Ni mradi ambao unakuja baadaye, mawaziri pia mnazungumzia na hatimaye kutenga fedha kiasi fulani kutekeleza mradi huu. Je, inafikia wapi ambapo wananchi pengine wanaacha kuhusishwa kuhusiana na mradi huu? Kwa sababu nadhani kwamba kama kuna mradi wa kichinjio na wananchi wameutaka, lazima warudi wale wale wananchi washinikize ile serikali ikamilishe. Kwa nini basi kunakuwa na pengine kuta zinaleta pingamizi kati ya wananchi kukamilishiwa miradi yao na serikali ya kaunti kuweza kukamilisha kwa wananchi ama kwa niaba yao?
Nimrod, sioni kama kuna kuwa na kipingamizi. Shida ni kama huo mradi haukuwa unaangaliwa kwa kufika mwisho. Wacha niseme kama hiyo umesema ya vichinjio. Vichinjio kweli kama the nomadic areas kulikuwa na vichinjio sana, but kuna kama hiyo imekuwa na changamoto labda ya hali ya hewa. Unakuta kulikuwa wangehitaji kuwe na mifugo, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa kumekuwa na ukame kama kwetu Makueni from the northeastern, unakuta kweli hakuna wanyama wa kuja kuchinja, inakuwa white elephant. Pengine unakuta wananchi labda hawaku take up vile hata labda wenyewe wakiwa wamesema unajua kuna wanyama, but hakuna ile kufuatilia hata wao wenyewe wananchi ku take up ndio wakubali kwamba wanyama. Na uliona hivyo the last season kulikuwa na ukame, watu wengi walikuwa unaona tu wanyama akienda kufa, yet hata serikali kuu ilikuwa imepeana option wanaweza kupeleka Kenya Meat Commission.
Mkubwa sana.
Kwa hivyo saa zingine tu wananchi kuwa hawajaelewa na hawaja appreciate hiyo what county is doing hata na vile national government is doing. At times huyo ndio unakuta kuna hiyo tofauti wa kwamba mradi unaweza kuanza kuwa mzuri kama Kenya Meat Commission, na tuliona Wakenya wengi wakipoteza mifugo na wananchi wengine hawakuweza kukubali. I think the culture and either information really to appreciate the need ya kupeleka wakauze. Kwa hivyo baadhi ya white elephants naweza kusema kama Makueni kuna mahali kulikuwa na cold rooms, tulikuwa tungetaka kustore produce za mazao ya wananchi, wengi hawaku kuendelea na kuzalisha au mazao, sasa hayatumiki sana vile tulikuwa tunakusudia. Kwa hivyo miradi hiyo huwa, lakini conception ni shida, na tena wananchi wenyewe kufuatilia yale maoni walikuwa wamepeana mbeleni.
Waziri, masikitiko ni kwamba hii miradi haitumii fedha kidogo, ni miradi inatumia saa nyingine hata mabilioni. Kwa mfano Trans Nzoia kuna hospitali ambayo ilijengwa kubwa bilioni 1.5. Hospitali baada ya miaka 10 haijakamilika. Inavyokisiwa sasa ni kwamba kunafanywa ukaguzi mpya kujua ni fedha ngapi zinahitajika kukamilisha hospitali, na ni mfano tunatumia tukiwa tunazungumzia swala hili. Kama waziri mpya unaingia katika kaunti kama ile, unakuta kuna deni ama kuna mradi ulioanzishwa bilioni 1.5 haujakamilishwa na unahitajika tena kugawa fedha. Kitu gani unaweza kufanya pamoja na serikali yako ya kaunti ikiwa ni gavana na wakilishi wodi kama Sam Kago kuweza kukamilisha miradi ile, ama sasa mnaanza tena miradi mingine tofauti kama waziri?
Nimrod, kwa kila kaunti kuna miradi haikuwa imeisha. Na tulipoanza tamu yetu mwaka uliopita, ilikuwa our desire kukamilisha, kwa sababu ni fedha ya mwananchi na ni fedha ya serikali imeingia kwa huo mradi. Tukakuwa na our first priority was project zile zilikuwa zinaendelea tukakamilishe, kwa sababu ni ya manufaa kwa mwananchi. Unajua hata ukibadilisha serikali hujabadilisha wananchi. Wananchi tu wetu ndio wanaenda kufaidika. Kwa hivyo ilikuwa tulikuta mradi wa kusiaga maembe ukiendelea, kulikuwa na huo mtambo, kulikuwa mtambo wa grains na hiyo yote kama kuna jambo ilikuwa ya kukamilisha, tulikamilisha, kwa sababu Nimrod, hata kama kulikuwa na issues za kwenda kumaliza, labda vile unasema inakisiwa kuwa ni bilioni 1, unakuta ni bilioni 2. Hayo yamekuwa. Muhimu ni mwananchi akapate manufaa wa huo mradi. Kwa hivyo ilikuwa desire His Excellency kumalizia, na hatuna Tukiendelea mbele ni our desire kwenda kuona kama kila mradi ulianzwa unaenda kukamilishwa ndio ipate manufaa, wananchi wapate kupata manufaa huo mradi, kwa sababu already money has been sinked. There isn't much mnaweza kufanya isipokuwa kumalizia na huo manufaa iende kwa mwananchi wa kawaida.
Bi Linet, kwa kifupi tu alafu tuelekee katika kaunti ya Kisii. Kwa kifupi tu kuhusiana na mtazamo huu na vile vile baadhi ya makubaliano katika kongamano lililokamilika ni kwamba serikali ya kaunti hivi serikali ya kitaifa hivi sasa inaongozwa na William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua imekuwa katika mstari wa mbele kushinikiza serikali za kaunti sasa kuweza kukusanya fedha zaidi. Lakini hilo bado ni changamoto. Wasia, ushauri ama changamoto mnazoshuhudia kama tume ni changamoto za aina gani ambazo kaunti zinakabiliwa nazo? Nyingi haziwezi kutimiza hata pengine shilingi milioni 200 pengine katika ukusanyaji kwa mwezi kwa mfano.
Ni kweli kabisa Nimrod kwamba kuna changamoto nyingi, mbali na kwamba tunasherehekea miaka 10 ya ugatuzi, tumekumbana na changamoto nyingi, na changamoto hizi kweli zinahusiana na resources. Kwanza, kaunti nyingi hazina fedha za kutosha, wakati mwingine fedha pia zinachelewa. Vile vile labda kuendeleza hii kauli ya dada yetu hapa ni kwamba miradi mingine inabaki kwa sababu ya kubadilisha viongozi, ambapo viongozi wengine wanapoingia katika uongozi wanaamua kuanza miradi mpya na kuacha ile ambayo ilikuwa imeanzwa na viongozi waliopita. Ni jambo zuri kuwa na kiongozi kwa miaka 5 kama tulivyonuia, lakini tunaangalia the flip side sasa, wakati mwingine pia inaanza kututesa sisi, kwa sababu miradi mingine kiongozi mwingine anaingia anasema, huu mradi haukuwa wangu, huu ulikuwa ni wa fulani, mimi naanza yangu, bila kufikiria kwamba huu mradi ulikuwa ni wananchi wamependekeza, umeingiza pesa za wananchi na unatakiwa ukamilishe ili uweze kufaidi wananchi. Lakini vile vile katika mambo ya fedha tumeona kwamba ile own source revenue, na ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais alizungumzia, haijafikiwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kuna fedha nyingi sana katika kaunti, na tulinuia kwamba tunapokuwa na ugatuzi tuweze kuwa na kaunti ambazo zinaweza kugenerate fedha zake. Kuna, ukiangalia mataifa mengine, kaunti ndizo zinazopatia serikali ya kitaifa fedha, kwa sababu fedha ziko kwa mashinani.
Serikali kuu fedha.
Rates zinakusanywa mashinani. Permits, single business permits zinakusanywa mashinani. Policies ambazo zinatengenezwa na county assemblies zinatakiwa ziangalie kwamba ziweze kuleta fedha katika mashinani. Investors wanapokuja, kwa mfano, policies gani ambazo, sera, niseme ni sera gani ambazo county assemblies wanazotengeneza ambazo yule investor anaweza kufaidi hiyo county kifedha, ambapo inaweza kusaidia katika kukusanya fedha zaidi. Kwa hivyo kwangu mimi ni kwamba bado tuko nyuma sana katika kuleta kaunti juu katika ukusanyaji wa fedha. Fedha nyingi zinapotea, zingine zinapotea kupitia kwa ufisadi, zingine kwa sababu ya automation, hakuna automated systems. Kwa hivyo zingine zinaingia kwa mifuko, lakini zingine zinakuja kwa serikali. Lakini kwa hivyo sisi wananchi sisi serikali tunatakiwa tuone ni mbinu gani ambapo tunaweza kufunga ile mifereji ambapo kuna fedha zina leak na fedha ziweze kutumika.
Asante sana Bi Linet, umezungumzia swala zuri na nashukuru pia Sam yuko hapa atatueleza katika kaunti, kwa bunge la kaunti ya Nairobi wanafanya nini. Maana umezungumzia ukusanyaji. Tatizo ni tujiulize, je, tunawekeza katika miradi ambayo haizalishi? Kwa mfano, maanake sasa tunategemea tu Nairobi watasema tunategemea parking, watasema tunategemea kukusanya pesa kutoka kwa maji peke yake, lakini kuna miradi ambao wamewekeza. Je, hii miradi itasaidia kukusanya ama la? Lakini kabla hamjajibu hilo, wacha tuungane naye Crispin Otieno, yuko katika kaunti ya Kisii. Crispin, nafikiri pengine wakati mzuri huu kutueleza uko na kina nani na pengine mchango wenu uko namna gani katika nyota ya ugatuzi asubuhi ya leo. Crispin.
Naam, Nimrod, hapa nipo katikati mwa mji wa Kisii hii leo. Nataka tu kuzungumza na wananchi kutoka mji huu. Hapa nilipo nipo na wale ambao ni wafanyabiashara, wale ambao wapo wanafanya kazi katika sekta ya usafiri, na vile vile kuna tu wananchi ambao tunataka kusemezana nao. Utakumbuka kwamba jukumu ama lengo na madhumuni ya kuwekwa ama kuletwa kwa serikali ya magatuzi ilikuwa ni kuboresha huduma na kuleta huduma karibu na wananchi. Na kwa sasa tunaona imekuwa ni Takriban miaka 10 tangu kuanzishwa kwa serikali ya magatuzi, na ndio maana niko hapa na wananchi, nataka tu kuweza kuzungumza nao, watuambie tu kumekuwa na kongamano kule Uasin Gishu wiki iliyopita kuzungumzia masuala ya ugatuzi. Wewe kama mkazi wa kaunti hii ya Kisii umeridhishwa na utendakazi wa serikali ya magatuzi?
Asante sana kwa majina, naitwa Jemima Mosigisi. I work in a private industry. For the last 10 years, devolution has brought a lot of positive changes into our country. In terms of infrastructure, in terms of education, education is doing well. And then another thing that they need to look at is the embezzlement of funds from the national government to the county government. Hilo swala wanafaa waliangalie sana. Pesa ikitoka national government kuja kwa county government, hiyo pesa inatumika aje? The Auditor General kazi yake saa hii ni gani? Does he go into deeper into the government expenditure? Do they look at what the counties are doing? Another thing that they are supposed to look at into most is the peace in Kenya. We cannot be doing development if the Kenyans are not united. Let the Kenyans unite first so that we can move Kenya into our place in terms of development, in terms of peace, in terms of union.
Asante. Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Tunao pia wananchi hapa. Hebu tuambie unaitwa nani wewe kijana, kisha tuambie wewe maoni yako ni yapi, ungependa nini labda kufanyika ili kuboresha serikali ya magatuzi?
Kwa majina naitwa Felix Obongo. Kile ningependa kuongelea ni kuhusu hii devolution. Ningependa kuongelea kuhusu mahospitali. Ukienda kwa hospitali mingi huko katika hii kaunti yetu ya Kisii, unapata kwamba wagonjwa wamefurika sana, hakuna vitanda. Sometimes unapata sector, ni side kama ya ICU, unapata wagonjwa ni wengi, wale ambao wako na magonjwa mbalimbali ambao waende nyumbani alafu ndio wanaingia. So ningependa kusema hivi, county government na national government waungane, waweze kusupply vitanda vya kutosha, waweze kutengeneza kama ni side ya ICU waweze kutengeneza ward za kutosha.
Asante sana.
Itakuwa sawa.
Asante. Tunaye pia kutoka sekta, kabla tujazungumza na mama, tunaye pia kutoka sekta ya bodaboda. Hebu tuambie wewe hisia zako ni zipi kuhusu mada yetu?
Kwa majina naitwa Ronald Okeyo kutoka hapa Kisii County. Mimi ni kutoka state ya Sidian kama chairman. Mambo ya devolution mimi nitaweza sema haijaonekana vizuri sana, kwa vile mambo ya education, mnaona watoto wetu ambao wameenda university, pesa yenyewe wako na shida. The way we were used there before, it has become very difficult for most of us like I, niko na watoto, lakini sasa pesa hii sekta ya bodaboda, wengi wetu tunatumika na wanasiasa. Tunaomba wanasiasa wasitumie watu wa bodaboda.
Asante sana. Asante mama.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Gladys. Mimi kama mwanabiashara hapa ningependa kusema ugatuzi haijakuwa mbaya kwa sababu vitu kama services zimekuwa broken down into mpaka chini kabisa. Unakuta services ziko sawa, kama town at least inakuwa clean, services kwa hospitali unakuwa offered haraka haraka. So far siwezi lalamika, but they can still improve in something.
Asante sana. Kabla mzee, wacha tuzungumze na mama. Mama, hebu tuambie wewe kwa maoni yako, serikali ya kaunti imekusaidia tangu iletwe miaka 10 iliyopita?
Asante sana. Kwa majina naitwa Oliver Abuga, na kitu naweza sema juu ya ugatuzi ni jambo ilikuwa nzuri kwa wale walikuwa na nia hiyo, walikuwa na nia nzuri, ingawa mambo ingine inaenda si kinyume na nia ile, lakini kwa kusema ukweli tunaweza sema mambo kama barabara ambazo sehemu nyingi hazikuwa na barabara nzuri, tumeona kupitia ugatuzi barabara zimetengenezwa nyingi. Alafu mambo ya hospitali, ukienda kwa mahospitali kusema ukweli, kuna hospitali, kuna areas ambazo hazikuwa na mahospitali, siku hizi unaweza pata hospitali zimeletwa karibu na wananchi. Ambapo na kitu kingine naweza sema mambo na elimu, kusema kweli tumeona kwamba shule nyingi zimejengwa kupitia kwa ugatuzi, kwa sababu hatukuwa tumeona mambo hayo wakati serikali kuu peke yake ilikuwa iko kwa ushukani. Kwa hivyo kitu naweza sema ni kwamba ingawa pesa Ya ugatuzi inatumika vibaya kwa kaunti mbalimbali. Serikali kuu ichukue jukumu hilo ili ifuatilie vizuri pesa inapotumwa kwa serikali ndogo kama kaunti, ifuatilie vizuri ili pesa ifanye. Asante.
Asante sana Crispin. Jina langu ni Vincent Otiso. Nataka kusema hivi, ugatuzi kwa mara ya kwanza tumepata pesa zimetumwa kutoka main government. Hiyo ni shukurani kwa main government. Wacha sasa magavana wafanye kazi. Jambo la pili, agriculture. Kuna extension officers, hao watu wanakaa tu huko ofisini. Wacha wakuje nini nyanjani waonyeshe wakulima vile wanafanya kazi ili tupate mazao mazuri. Mwisho kabisa nataka kusema ya kwamba kama mwalimu nataka kusema ECD teachers walipe vizuri kwa sababu huko ndio msingi wale watoto wadogo. Asante sana.
Asante. Wa mwisho hapa tukimalizia.
Okay, kwa majina naitwa Edwin Arako Nduso aka MaDVD. Hii serikali ya ugatuzi tangu ikuje nimeona mabadiliko kibao. Kama gavana hapa Kisii County, huu gavana Simba Arati amejaribu kung'ang'ana, lakini naona ile kitu nakosoa serikali kuu ni kwa sababu inachelewesha mgao wa county, inachelewa sana. Ihakikishe inalipa on time na itafute auditor akuje angalie hii pesa mahali imetoa, imetumika ama imeingia kwa mfuko ya watu. So nashukuru serikali kuu na nashukuru gavana wa Kisii County na wengine ambao wamezembea kazini wahakikishe wanafanyia wananchi maendeleo. Thank you very much.
Tafadhali ukuwe wa mwisho.
Kwa majina ni Joshua Onyonka, mwana bodaboda hapa Kisii County. Devolution tukiangalia imesaidia, lakini kuna challenges zinaipata. For example, ukienda saa hii Huduma Center wanafaa kuleta mikakati kama good conduct. Saa hii inaenda more than 3 months yenye inafaa kuletwa kwa county ishughulikie. So wanafaa kuweka mikakati zaidi ili iweze kusaidia hii devolution ikuwe na nguvu. Asanteni.
Asante sana. Nimrod, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Ulivyosikia wale ambao wafanyabiashara, wale kutoka sekta ya bodaboda, tumesikia kutoka kwa mwalimu. Wengi wanasema kwamba ipo haja serikali ya magatuzi iweze ama yaweze kupewa serikali ya magatuzi aweze kupewa fedha za kutosha, na vile vile wanazungumzia masuala yanayofungamana na ufisadi, ili pia mikakati iwekwe kabambe ya kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti na vile vile serikali kuu imeziba mianya ya ufisadi kama njia mojawapo tu, ili pia waweze kuona mabadiliko zaidi katika masuala ya kutoa ama kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo ulivyosikia hapo ni hisia tu mseto kwa wakazi wa kaunti ya Kisii. Tutakuwa tukiachia hapo, tutarejesha tena kwako Nimrod studioni.
Asante sana Crispin Otieno huyo akiripoti kutoka kaunti ya Kisii. Hapa bado tukili na wageni wangu, na kabla tuelekee kwake Crispin Otieno, tulikuwa tunazungumzia miradi na ukusanyaji wa fedha katika kaunti. Rais William Ruto pamoja na naibu wake, nakumbuka wakati wakizozana na baadhi ya magavana kuhusiana na ugavi utakaotolewa mwaka huu wa kifedha mwaka 2023 2024, ilikuwa kuongeza nyongeza, lakini wakasimama kidete kwamba tuna kiwango fulani cha fedha, muhimu ni serikali za kaunti zianze sasa kuwajibika kukusanya fedha. Matatizo hapo awali yamekuwa ni kwamba fedha zinazokusanywa kutoka kaunti hazitoshi, ambazo zinapelekwa katika serikali kuu ama hazina kuu na hatimaye kugawanyiwa serikali za kaunti. Swali tunalojiuliza hapa kama wananchi ni je, ile miradi ambayo serikali za kaunti imekuwa ikianzisha katika miaka 10, ipi imekuwa na faida ambayo ukusanyaji wake umeongezeka na ipi ambayo imekuwa na hasara? Tueleze, manake unaketi katika kikao ambacho ni cha wawakilishi wodi na unafahamu kwamba kuna miradi ambayo ina faida, miradi mingine haina faida.
Asante sana. Unajua kila kaunti ni tofauti.
Bila shaka.
Kama Nairobi tuko na bahati that sisi tuko na uwezo ya kuokota pesa mingi sana. Pengine Makueni hawezi ama nyingine hawezi, lakini ni jukumu. Shida moja, na ni vizuri amesema kitu ya maana. Shida kubwa nimekuja kuona kama mahali hapa Nairobi ama Kenya ni ubadilishaji wa viongozi. Wewe sasa umeweka mi kama wodi yangu kutoka gatuzi kuja, mimi ndio wakilishi wa wodi watatu. Yenye nimeanzia nirudi nitoke haitaweza kuendelea. Kama sasa kwa
Tofauti ni nini? Tofauti za kisiasa ama tofauti?
unajua shida one, mimi nasemanga kitu ya kwanza, unakuta unapata kuna wananchi Ukikuja pale wanasema wacha tupatie Nimrod pia aende akajisaidie. Sasa mimi naenda kujisaidia aje na mshahara ni 140,000? Nitawezaje kujisaidia? Si ninaenda pale kusaidia wananchi. So ukiona nimeleta project moja na kuleta project mashinani pale kutoka kwa county si rahisi. Ukiona mtu ameleta project moja ama mbili, huyo mtu ana uwezo ya kwenda, because huwezi fanya kila kitu ni miaka 5.
Shaka, naam.
Lazima ujipatie miaka 10. Na hiyo miaka 10, na mfano mzuri ni hapa Nairobi. Nairobi ndio iko I think na ule wakilishi wodi ambaye ameserve miaka mingi sana. Tunamuita Kados. Alichaguliwa nikiwa mtoto mdogo, nikiwa primary hapa Mihango. Leo hii enda Mihango. Mihango kila mahali ni lami, kila mahali kuna mataa, hakuna kitu hajafanya. Kwa sababu amekuwa haya, sisemi nichaguliwe ama tuchaguane miaka 30, lakini mtu miaka 10 anaweza. Ukikuja kama pale kwetu hizo projects hizo. Kama sasa kwa mfano tuna soko inakuja pale ward ya Clay City ambayo inafaa iserve ward yangu ya Mwiki iserve Kasarani. Pale watu at least watalipa ile cess. Hiyo pesa itarudi itaenda wapi? Kwa county. Niweze kusaidia hizo miradi wanasema. Pale kwetu kuna jengo social hall. Hiyo social hata kama watu watalipa pesa mingi, watalipa ile kidogo, kidogo itagawanywa ibaki pale mashinani na kidogo irudi wapi? Kwa nini? Vile vile kuna tunatengeneza hii mchezo ya hii football stadium. Ukiangalia juzi governor ame launch kama pale Dandora, ingine ame launch Joseph Kang'ethe. Hiyo utapata hizi timu zetu hizi kubwa kubwa zinacheza Premier League, kama ukiangalia kama Toyoyo, Gor Mahia wanatumia. Ndio watumie, si wanalipa. So hiyo pesa kidogo itarudi kwa county, ingine iweze kufanyia nini? So hizo miradi ndio zitakuja. Lakini shida kubwa ni hiyo kubadilisha viongozi. Kama kiongozi ameweza kufanya kidogo, wacha mrudisheni ndio aweze kuendelea.
Aweze kuendelea na
Lakini Nairobi ilikuwa unique. Nairobi tuko na shida moja kubwa sana. Wakati NMS ilituachia shida kubwa. Ukikuja kama pale kwangu Mwiki kuna Deliverance Road. Hiyo barabara ilijengwa, sisi tumeingia tunapata ati pesa ililipo na ijalipwa. Contractor analia. Ukienda wodi zote Nairobi kulikuwa na project moja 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 ya mabarabara. So unapata hiyo ubadilishaji wa viongozi pia inachangia sana. Lakini mimi kama kwangu zile project nilipata, mimi nahakikisha venye tu waziri amesema zote ni za wananchi. Ni jukumu yangu kuziendelesha zimalizike. Lakini cha muhimu ni kwa wananchi wawache kubadilisha viongozi ovyo ovyo. Nilipata bahati ya kwenda Morocco juzi. Morocco hiyo nchi ukienda, Nimrod ukienda, hiyo nchi ni kama Europe.
na iko hapa barani Afrika.
Na iko Afrika. Iko Europe. Kwa sababu ya nini? Wale kuna king. Na wanachaguana prime minister, wanachaguana wabunge, lakini wana king ndiye ana set the presidency. So king anapanga miaka 30. Hebu sasa imagine kama Kibaki angekuwa king na ile maneno yote alikuwa nayo, yeye ndiye alikuwa nayo, tungekuwa tuko mbali sana. Sisemi ndio president aishi miaka mingi pale, lakini miaka 10 imetosha mtu kuweza kufanya project na iweze kusikika pale.
Kama ni hivyo basi bado tutarudi pale pale. Kama tumetumia miaka 10, kwa nini bado tuna miradi ambayo bado haijakamilika na ile iliyokamilika haileti pesa? Nataka mnieleze changamoto iko wapi, manake Rais William Ruto na naibu wake wamesimama kidete kwamba hakuna fedha zaidi tunaongezea kaunti isipokuwa iwapo fedha zitatoka kwenye kaunti zenyewe kwa ukusanyaji. Nataka hilo nipate jibu sambamba, lakini naambiwa na mwelekezi wangu tupate mapumziko kidogo tu, alafu nitakuwa nawasikiza Bi Damaris hapa na pamoja Linet na vile vile Bwana Sam kutueleza mengi kuhusiana na ufanisi na vile vile changamoto katika masuala ya ugatuzi hapa nchini. Usiondoke hapo ulipo, vile vile unaweza kuchangia kupitia maswali na kadhalika.